Hakika kinapigwa kweli kweli na hacha kipigike. Ndio, ni siku nyingine tena, wakati mzuri kweli kweli, mambo yanaendelea. Sio nyakati za usajili, lakini tetesi zimekuwa moto kweli kweli. Prince Mpumelelo Dube amekwenda kutibua hali ya hewa pale Azam na mambo yanazungumzwa yeye kujiunga katika klabu ya Young Africans. Je, hizi taarifa zipoje hizi kwa Hansi? Na hizi taarifa zina ukweli kiasi gani? Na ziko taarifa nyingine zimezuka ni mpya kweli kweli. Prince Mpumelelo Dube amechukua dola 150,000 na kama 50,000 hivi kuwapelekea waajili wake wa Azam FC, wakazikataa takriban milioni 380. Akasema basi niwape kile ambacho mlinipa wakati wa usajili mwaka jana, dola 200,000, takriban milioni 509 hivi na something. Pia wamekataa, wanataka dola 300,000. Hansi, mambo mazito kweli kweli, pumzi imekuwa ya moto mno kuivuta nyakati hizi kwenye hili sakata.
Ya, saga limekuwa ni kubwa.
Ndio.
Prince anahitaji kwenda kushinda vikombe sehemu nyingine, lakini Azam nao kwa taarifa nilizo nazo za ndani zaidi watakuwa wenye furaha zaidi Prince akiondoka.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ikitokea deal imekamilika, Prince ameenda, Prince atapata furaha, waliokuwa na mhitaji wataenjoy, Azam nao wataenjoy. Kwa hiyo itakuwa ni win-win situation.
Situation.
Kwa hiyo saga liko hivyo.
Ndio. Hizi taarifa ambazo nilianza hapa kuzipromote wakati nafanya intro za yeye Prince kutaka kupeleka dola 150,000 zikakataliwa, dola 200,000 pia zikagonga mwamba. Azam wameshika msimamo wao, dola 300,000 ndizo ambazo nazihitaji. Tuanzie hapo, kuna ukweli wa hizi taarifa za hizi dola kupelekwa na kukataliwa?
Kwa sosi zangu ambazo nilikuwa nafuatilia jana jioni, shani kama ya saa 10, 11 jioni, hakuna ofa yote ambayo ilikuwa imepelekwa Azam.
Okay.
Ya, hakuna ofa yote ambayo ilikuwa imepelekwa Azam. Lakini kwa bahati mbaya ile saga sijalifuatilia tena kuanzia hiyo saa 11, yani watu wa karibu sijazungumza nao. Kwa hiyo inawezekana ofa maybe zikawa zimewekwa jana usiku au leo asubuhi, siwezi kulizungumzia kwa sasa mpaka hapo baadaye nitakapokuwa nimefanya mawasiliano. Lakini kimsingi taarifa za uhakika hizi ninazokupa ni za uhakika, ni kwamba Prince aliomba kuvunja mkataba
Very sure. Ndio.
na aliomba aondoke bure pasipo kulipa chochote.
Chochote, okay.
Hilo ndo jambo ambalo Azam walifanyaje, walikataa kwa sababu mchezaji amesaini mkataba mpya na kuna hiyo clause ambayo imewekwa kwamba inabidi alipe dola 300,000 kama anahitaji kuvunja mkataba.
Wakagoma. Ndio. Okay.
Kwa nilichokuwa na suggest, mwisho wa siku nadhani Azam watafanya biashara ya kumuuza Dube kwa sababu inaonekana baadhi ya wachezaji kwenye klabu pia nao wamechukizwa na sakata la Dube.
Ndio.
Lakini pia viongozi nao wanaonekana wamechoshwa na ili sakata la Dube. Kwa sababu Dube ametaka kuondoka sio leo tu, hata mwishoni mwa msimu uliopita.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo inaonekana Azam hawataki kulea yai bovu au samaki mbovu. Wanasema ukikaribisha yai bovu yote yatafanyaje? Yataharibika. So hawataki kuharibu wachezaji wote, ila wanachokitaka wao ni kumnyofoa yule samaki mbovu au yai bovu ili hali iendelee kuwa sawa.
Yataharibika. Ndio.
Kwa hiyo Azam nao wako willing.
Okay.
Nikikwambia wako willing namaanisha Azam nao wako willing kumwachia Dube.
Willing. Yes. Ndio.
Tena sources zinaenda mbali zaidi, zinasema Dube ni mtu ambaye anaumia mara kwa mara. So Azam inaonekana wanataka mtu mwingine zaidi. So nao wanataka aondoke.
Asiumia mara kwa mara. Ndio.
So issue kubwa ambayo itafanyika hapa, kama ofa kweli imewekwa mezani, nita confirm baadaye, lakini kama imewekwa mezani kweli, sidhani kama Dube ataondoka kwa hiyo dola 300,000. Nadhani dola 200,000, dola 150,000 itakuwa ni hela sahihi ya Dube.
Kuondoka pale Azam FC.
Kwa sababu mimi binafsi sidhani kama Dube ana thamani ya milioni 765.
Ana thamani. Ndio.
Sidhani.
Kulingana na mkataba Hans Rafael wa miaka 2.5 ambao umesalia, na umezungumza kwamba uzani kwa thamani ambayo ametajiwa hiyo.
Sawa. Hapo.
Nikiangalia mkataba, nikaangalia pia rekodi yake ya kufunga mabao. Yes, afunga mabao 14 season yake ya kwanza. Msimu mwingine uliofuata akapata injury, msimu huu ana mabao 7. My friend, msimu huu tu Dube ashakosekana mechi 7 uwanjani.
Okay.
Mechi 7 hajacheza kutokana na majeraha. Achana na ule msimu uliopita ambao injury.
So inawezekana Dube naye ni injured prone. Sasa how comes unamnunua dola 300,000 mchezaji ambaye ni injured prone?
Lakini inasemekana nani Hans kwamba taarifa pia za daktari wa Azam zinadai kwamba kwa sasa pia anavyosema yuko na injury, haiko hivyo kama inavyozungumzwa. Daktari anasema yeye yuko vizuri Dube, lakini yeye mwenyewe Dube anasema siko sawa. Hii pia lina ukweli ama baada ya haya kutokea yote watu wakaamua watie chumvi zaidi kuharibu ili sakata?
Dube hajaanza kuumia leo. Dube kwani msimu uliopita amecheza mechi ngapi? Tuwe wa kweli hapa jamani. Amecheza mechi ngapi?
Okay.
Sina uhakika kama Dube anacheza full season. Kuna shida kwenye mwili wake sehemu, kuna shida.
Okay.
Sasa wenzetu barani Ulaya huwa wanaangalia sana hivyo vitu. Rekodi yako ya injury. Inawezekana wewe ni bora kweli kweli, lakini unakuta watu wanakununua hela ndogo au watu wanakuacha kwa sababu una rekodi mbaya ya injury.
Ya afya yake, okay.
So huwezi kugambo milioni 700 kwenda kumnunua mchezaji ambaye pia naye ni injured prone.
Ndio. Very sure.
Ni hela ambayo kwangu mimi ni hela kubwa.
Okay.
So dola 150,000 ni hela sahihi.
Kwa Dube kuondoka.
Azam naye wataondoa mchezaji ambaye ashapoteza commitment ya kuitumikia timu. Kwa sababu hata wakibaki naye watamlipa mshahara tu, watakula, ni hasara kwao.
Okay.
Mchezaji hataki tena kuitumikia timu, na kwa faida ya career ya mchezaji pia, why not usimwache na yeye akaenda akaenjoy huko na nyie mkapata pesa. So kwangu mimi dola 100,000, 150,000 ni hela sahihi kwa Dube.
Sawa, mimi nataka nifahamu pia hapo Hansi, ziko taarifa ambazo zinazungumzwa yeye kuhusishwa na klabu ya Young Africans. Wakati fulani hivi tumepiga tetesi nyingi sana mimi na wewe, na mimi niko sahihi, na mara kadhaa pia vyote ambavyo tulivipiga hapa vikaenda kutiki kwa 100% na maua yako kamwagiwa. Kwa ili yeye kuhusishwa na Young Africans, kuna ukweli wa asilimia ngapi?
Kwa sosi zangu ndio.
Anahusishwa na Yanga. Okay.
Yeah.
Na kuna taarifa pia nyingine hapo zinazungumzwa pia anahusishwa kweli na Yanga, lakini kwa kinachoendelea kuna watu wako pembeni hivi wanasubiri kama vile mzoga hivi walibiki ili watu wamkomoe, wahamishe ile dili itoke pale Young Africans ipelekwe upande wa pili kwa lengo tu la kukomoana. Kuna ukweli pia?
Mwisho wa siku chochote kinaweza katoka kwenye soka, lakini 80% kwa jinsi dili lilivyo, Prince Dube atacheza Yanga msimu ujao.
Asilimia ndio.
80.
Kwa kumalizia, kwa upande wangu nataka tumalize hapo hapo Azam kwenye tetesi pia hizo hizo. Inasemekana, nataka na uninyoshe maelezo vizuri kweli kweli. Inasemekana Yanga kama watafanikiwa kweli kukamilisha dili hili la Dube kwenda Yanga, Azam wao wanaridhia kwa sababu nao wana target zao. Inasemekana target za Azam FC wamuuze Dube, hii pesa wanayopata wakaanzishe chokochoko na Fiston Kalala Mayele, mwamba kweli kweli. Na inasemekana Mayele yeye ameshakwisha mwaga wino kwenye klabu moja kubwa hapa nchini, yani wino wenyewe ni ule mkataba wa awali tunasema. Azam na wao wanataka waingilie kati ili Mayele awe kwa upande wao. Kama Dube kweli ataondoka, zimekaaje hizi? Vyanzo vyako ni vya uhakika kweli kweli, tuweke sawa, tusawazishe makando kando yabaki pembeni, tuendelee na maisha mengine.
Hiyo ya Mayele mezani kwangu haipo.
Haijafika.
Lazima niwe mkweli. Lazima niwe mkweli, bado haijafika, na itakapokuwa kweli nitaipata.
Okay. Ndio.
Nitaipata. I'm telling you Sesco, nitaipata. Lakini kimsingi Azam wanaweza kumchukua Mayele, tajiri wanaye ana pesa nyingi.
Okay.
Anaweza, lakini kuvunja mkataba Pyramid is not a joke. Simba amefanya kazi kubwa sana kumrejesha Miquissone. Mpaka Miquissone yes, sasa kwa mchezaji, so ukiniambia issue ya mkopo, Fiston ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Pyramid, panga pangua.
Wanasubiri mkopo labda.
Ni ngumu sana kumtoa mchezaji ambaye ni muhimu kwa mkopo.
Okay.
Pyramid wakiona kuna njama, wako tayari wapige pesa nyingi zaidi wamuuze kwenye timu za Waarabu. Njia sahihi ya Simba, Yanga, even hata Azam kumsajili Fiston
Fiston Kalala Mayele.
Fisto ni aidha kwa mkopo au free agent.
Ndio. Okay.
Lakini hizi timu tatu hazina uwezo wa kwenda kuvunja mkataba Fiston Pyramid. Mchezaji ambaye amenunuliwa bilioni 1.8 kutoka Yanga.
Dube anaweza kumweka Joseph Guede Yanga kama dili hili litatimia. Tumalizie hivyo na.
Unajua Guede sasa hivi ndo anaanza kuwaka.
Yes, anachanganya ndio.
Dube tushamuona.
Yeah.
Kimsingi pale Itaangaliwa zaidi nani atakuwa timamu.
Okay.
Dube anajua vizuri ligi.
Very sure.
Akiwa timamu, I'm sure ataanza mbele ya Gwede.
Okay.
Lakini Gwede inawezekana ndani ya wiki 3 mwezi ujao naye akawaka.
Ndio.
Sasa hapo itategemea mwalimu anataka nini kutoka kwa hao wote wawili. Na je, nani yuko timamu kutimiza kile ambacho mwalimu anakitaka?
Okay.
Ndio utaona mtu anaanza.
Tumalizie kwa swali moja Hans Rafael kwa hili la Chris Dube. Linalofanyika hili ni kama la Faisal Salum Feitoto, mbona kama yanashabiana?
Ingawa wao Azam wanasema ni vitu viwili tofauti, lakini kuna mfanano kama walivyozungumza. Sababu at that time Fei hakuwa na thamani ya milioni 100 iliyompeleka Azam, lakini alikwenda baada ya sekeseke la muda mrefu. Kwa ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba Azam nao walianzisha chokochoko kwa Fei wakiamini iwe isiwe watampata.
Okay.
Nao Yanga nao wameanzisha chokochoko kwa Dube wakiamini iwe isiwe watampata.
Wanaamini iwe isiwe.
Kwa hiyo kibongo, yani kibongo bongo, sisi tunaishi kibongo bongo, yani mpira wa kibongo bongo ni wa kibongo bongo. Tunajaribu nadhani watu waishanielewa.
Ndio.
Watu waishanielewa.
Bwana, mimi nikupongeze sana mzee, shukrani.
Nashukuru sana.
Kila la heri.